Ready to School maana yake ni kwamba vijana wote hata ambao waishi na maambukizi waweze kujua ni namna gani ya kujilinda dhidi ya maambukizi ya ukimwi, lakini zaidi jinsi gani ya kuishi na wale pia ambao wanaishi na nini na maambukizi, ili wale ambao wanaishi na maambukizi wasione huu ugonjwa kama sehemu ya kuharibu michongo yao. Si ni sawa jamani? Si ni sawa jamani? Yes, ndio maana nikasema leo kimya, tunazungumza kuhusu ukimwi. Kauli yetu inasema kwamba ukimwi sio kitu ambacho kipo, yani ni maneno tu ya watu. Ukimwi haupo, si sawa? Ina maana hawa tumesema wanafanyeje? Wanakubali, si sawa? Kwamba ukimwi hawa Nyabishenge timu, sawa? Wao watakataa, watasema ukimwi upo, si sawa? Na watatupa hoja zao kwa
Ukimwi sasa hivi ni kama malaria. Unaweza ukaugua malaria ukaishi au ukafa. Kwa hiyo na ukimwi unaweza ukaugua ukimwi ukaendelea kuishi.
Mimi nina swali kuhusu hiyo kijana. Amesema eti ukimwi haupo. Kwa nini anasema eti ukimwi hajawahi kukutana nao? Mwenyewe ukimwi anaukutana njiani au? Kwanza kabisa tunajifunza shuleni kwamba ukimwi upo. Yeye anasema kwamba ukimwi haupo. Kama wewe hauamini, nenda ufanye ngono uone kama ukimwi haupo.
Jamani, ready to school? Ready to school? Bado unaitwa nani? Dada Joanita anasema hivi, wewe ambaye unasema ukimwi haupo, nenda ukafanye ngono alafu uje umpe matokeo kama ukimwi upo au haupo. Ready to school? Hoja yake ni ya msingi zaidi.
Mimi naweza kupinga hoja kwamba ukimwi ni hatari kwa sababu hii. Siku hizi kwa sababu ya kukua kwa sayansi na teknolojia, watu wanaweza kuishi na ukimwi na bila tatizo lolote, kwa sababu kuna madawa mbalimbali ya kupunguza huo ugonjwa wa ukimwi. Asanteni sana.